Hapa tupo pia anakwambia Phina bwana, kwa ambayo tushafanya makubwa bwana, nataka tuingie kwenye mahusiano bwana, na labda tunaweza tukafikia hadi hatua ya kuoana ikawa hivyo. Kwako Phina inaweza ikawaje?
Naweza nikampokea kwanza jinsi alivyokuja.
Alivyokuja.
Eh, ndio nikampokea.
Kwa hiyo Phina anaweza kuwa yupo tayari kuingia kwenye mahusiano ya serious na Popi.
Inawezekana, isiwezekana.
Ya, inawezekania wapi na isiwezekania wapi?
Kwa sababu ni mwanaume na mimi ni mwanamke.
Au sio?
Eh.
Nakubali sana.
Ndio hiyo.
Ya vipi na mkiwa mnatembea bwana, hujawahi kukutana na kashikashi zote zile kiupande wa wapenzi wake wa Popi, labda vile klipu zenu ambazo waga tunaziona mnashikana shikana, mnashikana kama mapere kama wachumba, labda hujawahi kukutana na kashfa zote zile kiupande wa wapenzi wake na Popi?
Sijawahi kutana na hata siku hata moja, na mimi simu ya Popi nakwaga naye masaa 24. Nakwaga nayo mimi nawaga naikagua sehemu yote ile ambayo mimi nataka nakaguaga. Na sijawahi kukutana chochote.
Au sio?
Ndio.
Lakini wewe ukiwa na simu ya Popi hajawahi kupigiwa na mchumba yoyote yule simu au mwanamke yoyote yule?
Yaani sijawahi kuona hiyo simu.
Hujawahi kuona simu.
Eh.
Kwa hiyo Popi labda kuna ambavyo ameviwekeza bana mpaka Popi ukae na simu yake kuanzia asubuhi mpaka jioni na ni star akose kupigiwa simu yoyote yule na mwanamke. Ni rafiki yako, twende hapa. Labda waga anajibezi sana kuhusiana na mambo ya wanawake au vipi?
Siwezi kusema kama anaga anajibezi na mambo ya wanawake kwa sababu mimi sijajishuhudia cha kwanza. Sijajishuhudia kama nafanyaga. Labda ni kwa uficho.
Kwa uficho. Au sio? Yana tuzungumzie kazi zenu bana. Tukiangalia kazi zenu ni Phina ni moja kati ya wanawake ambao waga wana focus sana na kazi yao. Tunaweza tukasema ni kitu ambacho ulitokea tu kukipenda ghafla au kiupande wako ulikuwa ni talent ambayo iko ndani yako ambayo ilikuwa bado haijapata msupport wa kuisupport?
Ya, mimi kuigiza ni kitu ambacho nilikuwa nikipenda toka bado nipo binti. Nilikuwa napenda sana kuigiza. Sema tu hapo ilikuwa tu bado tulikuwa tujapata support. Yeah.
Ya, kipindi unaanza bwana au vipi? Ya, labda ni changamoto zipi ambazo ulizipitia ukasema bwana kama hizi kazi ndio ziko hivi, mimi naziacha. Ni changamoto zipi ambazo Phina alizipitia?
Yani kusema kweli sijai kupitia changamoto yoyote ile.
Haujawahi.
Eh.
Yeah. Ya, kabla labda ulikuwa location na Kifaru Mabuluafu pale.